Wakati umefunika macho, sasa tunaleta haja zetu mbele za Kristo Yesu, sawa sana ahadi ambayo tumesoma, na wote tumesimama kwa niaba ya ndugu zetu. Yuko mtu hapa amesimama kwa ajili ya watoto wake, yuko mtu hapa amesimama kwa ajili ya afya yake na ndugu zake na mume wake na mke wake. Sasa hayo mapito magumu unayoyajua ya kwako na ndugu zako, tutasimama mbele za Mungu mpendwa, na nataka nikuhakikishie kuna jambo Bwana anaenda kufanya. Hayo maumivu makubwa ulionayo ndani ya moyo, hutamwambia binadamu yoyote isipokuwa Kristo atajua.
Amen.
Na kwa kuwa tumesimama mbele ya madhabahu, tutakwenda kumwambia Mungu ile ambacho inakuuma sana, kile ambacho imekuwa tatizo kwenu. Kama ni kifo kinatokea, tunaenda kuzuia kifo.
Amen.
Kama ni ajali, tutasimama kutegua ajali.
Amen.
Kama ni magonjwa, tutamwisi Bwana magonjwa akome.
Amen.
Kama watu hawaolewi, hawaoi, unaenda mbele za Mungu kwa moyo wa dhati kabisa.
Amen.
Tumesimama mbele za Bwana, tumeangalia ahadi. Unakwenda kuinua sasa mikono yako juu, funika macho. Unakwenda kuinua mikono yako juu. Sasa umesimama hapo mpendwa, kwa ajili ya ndugu zako. Umesimama hapo kwa ajili ya watoto wako nawe mwenyewe. Umesimama hapo kwa ajili ya nyumba ya baba yako. Wewe ndio utasimama mahali palipobomoka ili kugeuza mabaya yawe mema. Na ndio maana tumesogea mbele za Bwana ili aibu isitokee. Sasa simama hapo kuigeuza. Unachotakiwa tu ni kwamba unakwenda kusema nini mbele za Bwana. Unapotakiwa tu kujua unamwombea nani na ni kwa sababu gani. Sasa fuatisha maombi haya. Sema, ee Bwana mabwana. Kwa sauti kubwa sana ukiwa umeinua mikono. Sema, ee Bwana mabwana, nimekuinulia mikono yangu juu.
Ee Bwana mabwana, Nimekuinulia mikono yangu juu.
Naomba toba na rehema.
Naomba toba na rehema Kwa ajili yangu na nyumba ya baba yangu.
Kwa ajili yangu na nyumba ya baba yangu. Kwa ajili ya familia yangu yote.
Kwa ajili ya familia yangu yote.
Naomba toba na rehema.
Naomba toba na rehema.
Kwa ajili ya hao ndugu zangu.
Kwa ajili ya hao ndugu zangu.
Na kwa ajili yangu mwenyewe.
Na familia yangu mwenyewe.
Ee Bwana wa mabwana.
Ee Bwana mabwana.
Mabaya yote yanayotembea.
Mabaya yote Aibu yote Naomba toba na rehema.
Aibu yote yanayotembea. Naomba toba na rehema. Nainua mikono kwa Bwana.
Nainua mikono kwa Bwana.
Wewe unayejibu kwa haki.
Wewe unayejibu kwa haki.
Wewe unayetetea kwa haki.
Wewe unayetetea kwa haki.
Unayekomesha mateso.
Wewe unayekomesha Na kuinulia Na kuinulia Na kuinulia mikono.
Na kuinulia mikono. Na kuinulia mikono. Na kuinulia mikono. Naomba rehema sasa.
Naomba rehema sasa.
Naomba toba na rehema.
Naomba toba na rehema. Naomba Kwa ajili ya watoto Wa kiume na Kwa ajili ya ndoa yangu.
Kwa ajili ya watoto wangu. Wa kiume na wa kike. Kwa ajili ya ndoa yangu. Kwa ajili ya uchumi wangu.
Kwa ajili ya uchumi wangu.
Ee Bwana mabwana.
Ee Bwana mabwana.
Wewe unayenijua.
Wewe unayenijua.
Wapi napitia.
Wapi napopitia.
Napitia magumu.
Napitia magumu.
Napitia maumivu.
Napitia maumivu.
Nahitaji ahadi yako.
Nahitaji ahadi Mchana wa leo.
Mchana wa leo. Nahitaji ahadi yako.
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 Kwa ajili ya madhabahu yangu.
Ndani ya madhabahu yangu. Ndani ya madhabahu yangu. Kwa ajili ya madhabahu yangu. Kwa ajili ya madhabahu yangu. Kwa ajili ya Kwa ajili ya afya yangu.
Kwa ajili ya afya yangu.
Kwa ajili ya afya Kwa ajili ya uchumi Nainua mikono
Kwa ajili ya uchumi wangu. Nainua mikono juu. Nasema yangu itapona. Mchungaji wangu atapona. Ndugu zangu watapona. Watoto wangu watapona. Ndoa yangu itapona. Ee Bwana. Ee Bwana. Ee Bwana. Ee Bwana. Ee Bwana. Ee Bwana. Ee Bwana.
Bwana.
Nitembelee Bwana.
Nitembelee Bwana.
Nitembelee Bwana.
Nitembelee Bwana.
Umesema utayakomesha.
Umesema utayakomesha.
Umesema utayakomesha. Komesha aibu hii leo. Iko aibu mbele naenda kutangaza.
Naenda kutangaza.
Magonjwa ndani ya familia.
Magonjwa ndani ya
Magonjwa ndani yangu. Kama Biblia inavyosema, utayakomesha.
Kama Biblia inavyosema, Utayakomesha.
Hayatainuka tena kwa mara ya pili tena. Maana Biblia inasema, mtatumikia Bwana na atabariki chakula chako, atabariki na maji yako, na ataondoa ugonjwa.
Maana Biblia inasema, Mtatumikia Na atabariki Na atabariki Na ataondoa ugonjwa.
Bwana, na ninakusihi leo kwa macho ya huruma, kwa mapenzi yako, ondoa magonjwa kwangu, ondoa maradhi kwangu, ondoa kwa familia yangu, nakwenda kukemea roho ya misiba, roho ya mauti, roho ya ajali mbaya, roho ya magonjwa, toka ndani ya familia, toka ndani ya familia, kwa jina la Yesu, naenda kusimama, naenda kudai haki, kwa jina la Yesu, naenda kutengua kila neno baya lililokusudiwa kwetu, magonjwa mabaya, magonjwa ya moyo, magonjwa ya figo,
Ee Bwana Nakusihi leo. Kwa mapenzi yako. Ondoa magonjwa kwangu. Ondoa maradhi Ondoa kwa familia yangu. Nakwenda Sukari, magonjwa ya sukari, magonjwa ya uchawi, magonjwa ya kansa, magonjwa ya HIV, magonjwa ya UTI, magonjwa ya typhoid, magonjwa ya kichwa, magonjwa ya paralysis, magonjwa ya mfupa, magonjwa ya macho, magonjwa ya kichwa, magonjwa ya kichwa.
Heshima ya malaika, heshima ya kuwa na afya tele, heshima ya kumiliki roho, heshima ya kumiliki afya rohoni, heshima ya kumiliki uchumi, heshima ya kumiliki nyumba, heshima ya kumiliki Bwana, heshima ya kumiliki amani.